Sasa hapo umekuja kufuata nini? Si nimekwambia na kazi yangu au?
Si huyu aniganda mke wangu huyu, hebu ongea naye huyu, mimi aniganda ganda nini?
Wewe vipi?
Huyu mume wangu nimekabidhiwa.
Eti huyu mume wangu nimekabidhiwa. Umekosa waume? Wewe nilikwambia nini?
Niambia niondoke mke wangu na mimi.
Sasa hapo umekuja kufuata nini?
Si huyu anatoka kule mimi ananikimbiza ananifuata mimi eti anataka mke wangu.
Hivi wewe unajielewa kweli wewe? Eh? Wewe vipi? Wewe.
Oya, kelele za nini hapa?
Wewe. Nakuuliza tena, alokuambia uje hapa nani? Wakati nilishakwambia uondoke na urudi usiku na mambo yangu ya msingi ya kufanya. Mbona unanilibia kazi wewe? Wewe tena yaani sitaki unijibu. Alokuambia uje hapa nani? Alafu unakuja na kijitu cha ajabu ajabu kama hiki. Wewe kwa nini wewe hapa?
We dada, jishikilie, mi si mtu wa ajabu.
Wewe hapa ni kwangu. Unasijui unanielewa? Kodi nalipa mimi. Hujui bei ya kitanda, hujui bei ya kitu chochote, afu nakuona umekaa kaa tu hapa. Wewe alokuambia uje hapa nani?
Mimi nimetoka kule nikaenda.
Hivi baby unaelewa kweli hapa?
Oya, sikiliza tena, unisikilize kwa makini. Mimi ni mteja wako, nakuja hapa kwa ajili ya kufanya biashara, negotiate cash to receive service. Sasa hili swala la hawa watu kuja kuletea fujo hapa ndani, I don't care. Alafu nataka nimalizane na wewe. Huyu ni ex wangu, nilishachana naye nikampa talaka, nikamkabidhi wewe, kwa sababu huyu mume wako huyu unamwita mume wako, sijui nani wako huyu, alikuwa anamtongoza bebe yangu, nikaamua kumwacha nikamkabidhi yeye. Sasa kinachotokea hapa, anakuja tena kuniletea mambo manyaunyau, kuniharibia sehemu nyingine ambapo nilikuwa napoa, nilikuwa napata vitu vya fantastic kuliko wewe. Manina,
Kwanza sikia Mandingo, nimekuja hapa kwa sababu huyu uliomkabidhi kwangu amenikimbia.
wewe unajua vizuri, umeanza kunisahau ndani ya sekunde. Umekuja hapo kwa sababu nini? Amekuacha
Kwa sababu ndio ameniacha.
Naomba yaishe tu, naomba yaishe.
Brother.
Usifanye hivyo, usifanye hivyo.
kwa sababu ni kama hamnielewi, hamnielewi, hamjakaa kwenye formula yangu, kwenye mahati.
Usifanye hivyo. Usifanye hivyo, usifanye hivyo, usifanye hivyo.
Mnajua napitia changamoto zipi kwenye mapenzi. Kila bebe nayokamata mnakuja kunipola. Nilichagua mweupe, umenipola. Kuna deki nimechagua mweusi, alafu bado kumbe leo kuna poa hapa. Hivi mnanichukuliaje?
Amekupola wapi? Au wewe mwenyewe ndio umemkabidhi?
Umenisahau, umenisahau sio? Nitakutumia jicho.
Hapana.
Sikiliza, mamlaka ninayotoa hapa ndio yasikilizwe, hamna mtu kupinga. From now on tunaishi kwenye hili geto, tunakaa hapa hapa. Hapo wewe unajifanya kidume ndo katafuta hela ya kula, sisi tunapoa kitandani hapa. Mimi nitalala hapa, wewe utalala katikati, nyinyi kima nyinyi mtalala pembeni, hamna mtu kutoka hapa.
Wewe nilikwambiaje? Usirudi humu ndani. Kuna biashara yangu nafanya. Mbona sasa unakuja kuniharibia biashara yangu?
No get away. Mnanivuruga. Don't speak too much. Mnaniconfuse. Sikiliza wewe, wewe na wewe, mambo ambayo naenda kuyapitia kwenye mahusiano yananivuruga sana. Naomba nitoe precaution. Biblia imeandika hivi, usizini. Hiyo ndio amri ya sita. Kama tumeshakubaliana kwamba tutalala hapa, tutaishi hapa, alafu wewe mwanaume Manina ndio utatafuta hela, sisi tule. No discussion. Na wewe utakuwa unauza kama kawaida, tupate hela kuishi. Ila kwa kuwa Biblia imesema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, akamuumba na Mandingo. Sikusahaulika, niliumbwa na mimi siku ya saba, Mungu akapumzika. Kwa hiyo sasa imeandika hivi, ijapokuwa dhambi zetu ni nyekundu kama damu, atazisafisha na kuwa nyeupe kama sufu. Mungu ni mwema, Mungu ametusamehe dhambi zetu. Nataka niimbe wimbo mmoja, tenzi za rohoni, kisha tunalala. No discussion. Kuna mtu anajua wimbo? Hamna. Okay, sawa. Ngoja nipige wimbo mmoja hivi tu. Damu ya Yesu usafisha kabisa. Tulale. Pale kitandani. Oh, ya. Chap.
Panda kitandani.
Sasa jamani, mimi kazi zangu nitafanyia wapi tena ila?
Utafanya hapa hapa, tutakuwa tunarekodi tupate vipindi vya kueleweka. Panda kitandani.
Lakini maandiko
Kitandani. Lala.
Na umejilaza tu hapa, sogea huko bana. Hata aibu huna.
Na tena uanisi nakuja kutibuana kwenye sherehe zetu. Watu tuko tuna mavibe yetu, tunataka turuke sarakasi nyingi kama za kina Mandingo kwenye movie kweli, afu nakuja kuleta mambo ya ajabu hapa. Afu akiota mtu ndoto za ajabu anakukanyaga mtu na mtia bisibisi la mgongo. Ikitokea mtu kajamba au ameleta mambo fulani ya kisenge na mtia bisibisi la makalio. Good night.
Mchana na usiku naja mbele zako Yesu nikumbuke.
Mnakinitaibana vibaya mno. Ah.
Mnanisahau, mnanisahau. Nitamtovuga mtu hapa ndani igeuke msiba. Nishasema good night, sleep forever, kuna day.
Mchana na usiku naja mbele.
Karibu. Baba. Shikamoo. Samahani, sikujua kama wewe babangu. Samahani.
Yaani nilipoona mtoto kama upo wazi nikamkumbuka mama yako mwanangu. Ah, kumbe sio wazi sana.
Samahani baba.
Sio mbaya. Mila na desturi zimezingatiwa. Hamjambo.
Sijambo.
Za nyumbani.
Nzuri, nzuri, nzuri.
Mwanangu nimekukumbuka. Nikasema siku ya leo Jumanne haiwezi kupita bila kwenda kumuona my daughter. How are you doing?
Ah, karibu sana babangu, karibu.
Kuna kawimbo mpaka nimekumbuka nasema hello, how you doing? My angel, my daughter, na only one. Unajua hiyo?
Najua
Sasa nimekuja hapa, lengo ni hili moja. Kazi zangu za useremala wana kule haziendi sawa. Nikasema haina haja ya kushinda huku na chengeneza macheneza. Bora tu niende kwa mwanangu kule nikashinde huko, najua nitakula ukali, nitakula taka, nitashinda kwa amani bila stress.
Kweli babangu, kweli kweli.
Hey.
Karibu kwanza kiti baba.
Hey. Leta kiti, leta kiti. Alafu na mkwe wangu tena nataka nimuone. Sio tu mambo ya kukuona wewe peke yako siku zote. Nataka nimuone naye.
Sasa baba kalala.
Kama kalala ataamka. Nimekwambia nashinda hapa leo. Atakuja nitamuona tu.
Alafu anajisikia vibaya, mguu unamuuma, hataweza kutoka.
Mbona kama unamaanisha baba naenda nyumbani huko siku nyingine?
Hapana babangu, karibu. Karibu. Ngoja niende ndani kidogo. Nakuja. Dakika moja.
Wewe usiwe na wasiwasi, babako siri sana na wewe. Oh. Haya, niko hapa nje.
Sawa.
Haya.
Amka.
Kuamka vitu vingine tuachie basi.
Sikiliza. Mimi ni shabiki mzuri sana wa Mange Kimambi.
Sikilizeni kwa makini kwanza. Mimi najua nyinyi ni malaya. Chanzo cha kuachana na wewe ni kwa sababu mlikuwa mnataka kufanya uzinzi na huyu kimbulu. Mimi sina hasara na maisha yenu, sina hasara na reputation yenu mtakapokwenda kuichafua huko. Kwa hiyo kuna kitu kimoja tu ambacho nataka niwafanyie, alafu nitawasamehe after there. Mnanikazia macho, nataka kuelewa, sio? Nataka mfanye kwechi kwechi mbele yangu, alafu hiyo clip ndio itakuwa msaada kwenu na msamaha kwenu.
Wewe sasa hivi umekuwa na matatizo gani?
Lakini brother, si nishakwambia tusameheane brother, haishi ndugu yangu.
Nimesha kusamehe, kuwa na amani. Nimesha kusamehe ex wangu, kuwa na amani ya ex, ila hamtoki ndani mpaka clip moja nipate.
Wewe unaweza kuifanya?
Unataka kunizoea sio? Huu mtambo huu wa wizi, kwa hiyo nitautumia kuvujisha clip huu. Don't waste my time, vua nguo.
Lakini brother,
Lakini Mandingo, umekuwa na tabia gani?
Nimesema vua nguo. Nitamtimbua mtu hapa. Vua nguo. Na kama ni Hamisi kuna dadai kutachafua clip yangu, hakikisha unamaliza shida zote ukiwa sawa. Vua nguo.
lakini brother,
Toa! Vua nguo. Na wewe vua. Toa hicho kimoskino chako, nataka nione kwanza. Oya, vua haraka lako, sinicheleweshe muda.
brother navua brother, nguo imebana.
Ni bla zako. Mikakako.
Samahani mwanaume.
Chap chap kwa haraka. Baba beki. Oya, na wewe mwanamke vua. Umekaa hapo unataka kujilizaliza, nitawatifua.
Sasa Mandingo, hayo mambo gani lakini?
Lakini brother,
Alafu clip haitakiwi kuonekana ni kama mmelazimisha. Inatakiwa mfanye kama mmelizia. Tarehe zote mnazopeanaga, mnazopeana kupeana ndio zione kwenye clip. You understand?
Starehe gani tumeshaipeana si mimi na wewe?
Kumbe bado hamjafanya. Sasa leo mnafanya live.
Wewe Mandingo ndio unafanya ujinga gani huu?
Unasemaje? Wanataka kunivuruga mimi, nataka nichukue clip yangu hapa afu narudi chako. Wewe uko umetoka kwenye mambo mengine.
Hivi una akili wewe? Ndani mwangu unafanya upuuzi huo?
Kwani vipi? Mimi sina mwenye nyumba kuanzia leo au sio?
Naona vua nguo kabisa. Yaani umelizia kufanya hiko kitendo. Hivi mwanamke una akili kweli wewe? Nakuuliza una akili?
Hakuna mvongo kama ujinga.
Mimi ndo mtashi naipanga nini kifanyike hapa. Nataka nipige pate clip nikapiga hela.
Mungu wangu, najuta, ninajuta, unajua najuta. Najuta yani. Kwanza sikilizeni, mimi sasa hapo na madai hiyo, mtajua wenyewe kwanza na mambo yenu kwa sababu nyinyi mshanichosha akili. Baba yupo nje.
Ah, umesema kuna baba yako tena? Hakika baba yako sio kwa sponsor nataka kutufukuza.
Unaongea sana, baba yupo nje.
Baba mteja.
Baba yupo nje na nataka kumuona mkwewe. Kwa hiyo hapo fanyeni jichengeni.
Ah. Nataka kutuvuruga sasa. Oya, una uhakika ni baba yako? Sio kama ni mteja mwingine afu unatuseti.
Yaani ukifa si kama utakuja kuiona pepo.
Wewe unataka mapepo. Mimi nataka mbingu, wewe unaongelea mapepo.
Sijaongea mapepo au unawajua wewe, pepo yenye amani na upendo wa mbinguni. Huyo baba unamjua?
Wewe anakuhusu nini?
Unamjua?
Unauliza unamjua anakuhusu nini? Anakuhusu
Ngoja kwanza, sikiliza. Babako wewe au babake nani?
babangu mimi, na nataka anadai kabisa nataka amuone mkwewe.
Kwa hiyo mkwe wake si mimi au mimi mteja, okay, sio.
Bwana mdogo hapa usi. Sikiliza.
Wewe
Sikiliza, sikiliza, mimi napangilia formula. Kama kunakuwa na tatizo hapa ndio tulisolve kwa kusaidia wewe. Na tunakusaidia kwa sababu mimi nakuelewa. Sikiliza. Wewe amka, enda. Chap, kamsalimia afu temka. Afu mimi nitajua nafanyaje.
kama nitamsalimia
Oh, sikiliza, nisikilize mimi. Unaanza kujipangia nini?
Msinishike.
kwani mzuri sana.
Toka hapa. Ovyo.
Sikiliza. Wewe huyu mzee sana kujua. Sasa hapa ngoja. Ngoja. Ngoja mimi nitembee ni yeye. Alafu huyu ndio si anamjua huyu.
Ndio.
Utamwonyesha huyu. Alafu mimi nitakuja siku nyingine tumalize biashara.
Sasa unapita wapi? Baba yuko hapo nje.
Shikamoo. Asante.
Samahani mzee. Univumilie kwa hili swali ambalo naenda kukuuliza. Unajua kwenye haya maisha, trust no one, especially woman. Okay. Naomba uniambie ukweli. Wewe ni mteja, ni danga la huyu binti wa hapa au kweli ni babake?
Wait, wait, wait. Respect. Shut up your mouth. Maswali mengi ya kipumbavu zinatoka kwenye chumba cha mwanangu. How come? Why?
Usianze kuongea maneno mengi utanivuruga mimi mwenyewe, siko sawa kichwani.
Dunia imejinyongolota, maana kuna kupinda na kujinyongolota. Nyinyi dunia mmejinyonkolotesha. Unaniuliza mimi ni mchumba wa mwanangu au ni sponsor wa mwanangu au ni mambo gani? Unanitukana.
Nataka niwe sure wewe ni baba yake au ni sponsor yake.
Wewe nitakukamata nikufonze wewe usinipandishe masimba kabisa wewe.
Kwa sababu ukitaka kuleta mambo ya usimba usimba, mimi mwenyewe ni tembo tembo. Amechukua keshi yangu, amenipa show nusu, vamish limetokea, nimeshindwa kumaliza. From the moment na umekuja hapa, nataka niwe sure wewe ni baba yake au ni sponsor yake.
Astaghfirullah. Yaani ni kama unanizalilisha. Unaniweka kwenye enko ya kukuloka au niende nikanunue kabisa uchawi nikuteketeze nguvu zako za kinanilii wewe. Wewe usiniongelee kiteja teja. Unaanza kuongeongea kama mateja wa Kariakoo na Tandale, nitakufyatua. Unaanza kujifanya mpole baada ya kusanukiwa una majanga.
Umesimama au sio? Sawa. Tuongee sasa mtu be.
Go away.
Sawa basi. Samehe mimi faza, samehe amani iwepo. Kama kweli huyu ni binti yako, amani ipo. Ila huyu binti yako jau anazingua.
Pumbavu, unitishi kwa lolote. Na mabange bange yako na muonekano wako kipumbavu, usinitishe hapa kwa mwanangu, nitakufyatua.
Baba.
Na wewe kuja.